Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu Chemba, hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa na kuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni wakati mwingine tena na siku nyingine pia ya leo, basi nakukaribisha kwenye channel yako hii kabisa, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo huyafahamu kuhusiana na watu maarufu, kuhusiana na viongozi wetu, kuhusiana na mastaa wetu na watu wengine kama hao. Unajua issues zinazo trend, current issue, breaking news na vitu vingine kama hivyo, ndio huwa sisi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi hizo habari zote kuhusiana na watu wa namna hiyo kutoka hapa nchini kwetu, lakini vile vile hata nchi za jirani pia huwa tunakusogezea story kama hizo. Shukrani kwako wewe unayezidi kutusupport kwa namna moja au nyingine, vile unavyo share, unavyo like au unavyo comment, ndivyo support yako kubwa sana unayotupatia sisi ili tuendeleze kukuburudisha zaidi. Ikiwa muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na Official Nandy. Nandy, Princess Nandy huyu huwa jina lake maarufu ni kama Christina. Huwa hatumzungumzii sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa pale huwa hatumzungumzii sana kwenye social, kutokana na kwamba sio mtu aliyejiweka kihivyo. Mara nyingi sana amekuwa akizungumzia issue za mziki wake na vitu kama hivyo, lakini amekuja kuwa trending sana kipindi kile cha msiba wa marehemu Ruge Mutahaba, ndio watu wakaanza kumzungumzia na vitu kama hivyo, vitu vikawa vinaongelewa vingi. Lakini unajua kwenye hii dunia yetu au Tanzania yetu au Dar es Salaam yetu bana, kuna ile kupwa na kuja. Kuna kipindi inaweza likatokea jambo ukazungumziwa, lakini likafikia kipindi likafifia mpaka ukasahau kama hiki kitu kilikuwa kinazungumziwaga. Yaani ukasahau kabisa kama kuna vitu vilikuwa vinazungumziwa vya namna hii. So ndivyo ilivyo. So sasa hivi Nandy amekuwa hazungumziwi sana, lakini kuna vitu ambavyo vime make headline kwa siku hizi za karibuni, nikizungumzia kwa siku ya jana na hata leo, kutokana na interview ambayo ameifanya kwenye na Millard Ayo. I mean, kuna interview ambayo ameifanya kuhusiana na mahusiano yake na marehemu Ruge na vitu kama hivyo. Ni Nandy sasa hivi anafahamika zaidi au amekuja juu zaidi na kitabu na kibao chake ambacho kinafahamika kwa jina la Hallelujah, ambao ameshirikiana na Willy Paul. Ni wimbo ambao unafanya vizuri zaidi na wimbo ambao kidogo umemwamsha, umeamsha watu wengi kwa namna moja au nyingine kutokana na maadhi ya nyimbo ile na staili zake, just like kama huu Inama ambao ameimba na Diamond pamoja na Fally Ipupa. So mimi napenda sana unaofanya collab na mtu ambaye sio wa nchi yako. Ukifanya kitu na mtu ambaye wa nchi nyingine kidogo inakuwa inaleta hamasa, alafu inakuwa ni kitu kinakuwa na utofauti kidogo. So Nandy amekuja kutrend na yeye kwa wimbo huo hapo, lakini vile vile amemake more trending sana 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 kutokana na mambo yake makubwa anayoyafanya. Sasa bana, kuna huyu dada yetu Nandy. Bana, Nandy amefunguka, yani kama alikuwa mchumba marehemu Ruge Mutahaba. Hii ndio habari ambayo nahitaji kukupatia kwa siku ya leo. So msanii wa kizazi kipya anayefanya vizuri sana ndani na nje ya Bongo, hapa namzungumzia Official Nandy, ameweka wazi kwa mara ya kwanza kabisa juu ya zilizokuwa fununu za kutoka kimapenzi na aliyekuwa mkurugenzi wa THT marehemu Ruge Mutahaba. Mwanamuziki Nandy amekuwa akikataa katika baadhi ya interview zake, ameweka wazi kwa nini alikuwa akikataa kwa kusema kwamba nilikataa kwa sababu hatukupenda mahusiano yetu yaendeshwe na mitandao, kwa sababu I know ingekuwa iko open and ingekuwa more less, yani ingekuwa more less than hata hivi ilivyokuwa. Amejua kipindi hiki kuna watu wanaongea sawa na wengine wangeona sawa na wengine wangeona sio sawa. So tulikuwa tunajaribu sisi wote wawili kutengeneza njia ya maisha yetu binafsi ili kufikia lengo letu. Narudia tena, amesema kwamba alikuwa anakataa baadhi ya zile interviews ambazo mara nyingi sana alikuwa akiulizwa kuhusu Ruge, lakini alikuwa anasema no comment kutokana na kwamba hakutaka, yani alikataa kwa sababu hawakupenda mahusiano yao yaendelee, yani yaendeshwe na mitandao, kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba iko open and, yani ingekuwa open and kwa sana, yani more or less than hata vile ambavyo walikuwa. Ni afadhali hata wamejua kipindi hiki, na kuna watu wengine yani wangeona sawa na wengine wangeona sio sawa. So walijaribu wao wawili wote kutengeneza njia ya maisha yao binafsi ili kufikia malengo yao. Aidha Nandy Ameendelea kueleza kuwa katika mahusiano yao walikuwa wameshapanga jinsi ya kutofautisha maisha ya muziki wake na nafasi ya marehemu kwenye chombo chake cha habari. Lakini vile vile Nandy ameweka wazi kuwa mahusiano yao yalianza kwenye kazi. Alikuwa anapenda sana kumtumia kwenye mawazo yake, na alikuwa ni muwazi sana na vitu vyake hata vya ndani, na hapo urafiki ulizidi zaidi na kujikuta wako kwenye mahusiano. Msanii huyo anayefanya vizuri kwa sasa na wimbo wake wa Haleluya anazidi kufunguka kuwa mahusiano yao yalienda mbali hadi kuchumbiwa na bosi huyo, na familia zake zote zilikuwa zinafahamu mahusiano hayo. Lakini kikubwa zaidi, Nandy amesema kwamba walikuwa wameshapanga mipango ya ndoa ambayo ilibidi ifanyike mwezi wa 3 mwaka huu hapa. Anaendelea kutujuza kuwa mipango ilikuwa ni mikubwa hadi ya kuanza kuwa na watoto, na walikuwa wakitamani sana kuwa na watoto mapacha, unajua bana. So Nandy kwenye mahusiano yao na Ruge walipanga vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo nimelipenda kwamba hawakutaka mahusiano yao yaendeshwe kwenye mitandao. Na hili jambo huwa nalipenda sana. Just like ni kama ile kapu ya Ali Kiba na mke wake Amina. Ni kwamba sio mambo yote ambayo unatakiwa. Yaani Nandy ni mtu wa mitandao sawa, lakini alikuwa anafanya kwa ajili ya kazi yake. Unajua ukiwa na biashara yako just inform the public kupitia mitandao, yani advertise kupitia mitandao, lakini kwa habari za mahusiano, kwa vitu private kama hivi havitakiwi jamani. So hawa watu walianza mahusiano yao muda mrefu, lakini hawakutaka kuyaweka wazi au hawakutaka yaendeshwe kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wao ni watu maarufu, na ingetokea kwamba huyu Ruge Mutahaba maybe ya marehemu Amina ameweka mahusiano yao wazi, wangekuwa ni watu ambao wanaongelewa afu wangefuatiliwa sana. Ni kitu ambacho yani wao wenyewe hawakukipenda. So waliweka public, hawakuweka open ili kutimiza malengo yao, lakini kwenye baadhi ya mipango na tayari familia zote mbili, yani familia ya Nandy na familia ya marehemu tayari ilishajua, na mipango ya harusi ilikuwa ikipangwa ambapo mwezi wa 3 mwaka huu hapa, yani mwezi wa 3 mwaka huu hapa, miezi iliyoisha hapo nyuma, wangetakiwa wafunge ndoa. Na ndio maana hata kwenye ile speech, kwenye ile siku ambayo speech alitoa nani huyu January Makamba, I mean, kuna kitu alikizungumzia kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho kilitakiwa kifanyike. Sasa ile umauti uliharibu ndoto zote, na ndio maana Nandy alikuwa analia sana kwenye ule msiba, na watu wakawa wanajiuliza hivi Nandy mbona yupo kihelehele sana na alikuwa amekaa karibu na familia ya marehemu, kuna nini hapa? Kukawa na question mark, wakawa wanazungumzia, lakini Mange Kimambi akatoa ya moyoni kwamba hawa watu kuna kitu hapa ambacho kinaendelea, watu wako na mahusiano, watu wakawa wanabisha hivyo hivyo kutokana na watu ambao walikuwa hawajionyeshi. Lakini ndio hivyo, na hata msiba ulipoisha bana, Nandy kuna amekaa, yaani kuna siku kadhaa zilipita, then Nandy akafunguka kwenye mtandao wake wa Instagram, akafunguka na kusema kwamba kila mtu, alisema kwamba kila mtu ana mtu ambaye ameumbwa na Mungu kwa ajili yake, na jinsi ya kukutana na huyo mtu inaweza ikawa ni ndefu, ikawa na matuta, mara nyingi inaweza ikakuchosha, lakini mwisho wa siku kila kitu kinakuja kuwa sawa. Anaweza kutokea watu wachache ambao watakuelewa na pia kuelewa ndoto zako hata kama unazifanya wewe. Watakuwa hapo kukupa mrejesho chanya na watakubeba kwenye safari yako kwa moyo wote. Watanzania wanakupenda, umegusa maisha ya watu kwa namna tofauti tofauti, ulizaliwa kuwa kiongozi, ulikuwa na moyo wa kutoa. Ruge ulikuwa rafiki yangu na wa karibu sana, ulikuwa kila kitu kwangu. Ruge ulielewa ndoto yangu, Ruge ulinipa moyo wa kupambana hata kama nilikuwa nataka ku give up. Ruge uliona ndoto yangu na hukuwa na wasiwasi nayo. Ulivyopumzika naweza kukuhakikishia nitakufanya ujivunie, nitaendelea kukuenzi na kuziishi hekima zako, na nitafanya juhudi kufikia malengo tuliyopanga pamoja. Nakupenda sana, nitaendelea kukupenda hata kama haupo nasi. You are the best thing that never ever happened to me. Roho yangu RIP. So hii status au hii caption iliweka question mark sana kwa watu wengi kwamba ile wamemzungumzia kwamba kwa nini Nandy amekuwa karibu sana na ule msiba, lakini Nandy alinyamaza akakaa machungu yaishe kidogo, then ndo akashusha hii caption kubwa sana na matata. Ndio watu wakagundua kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kikiendelea pale, watu ambacho kilikuwa hawakifahamu vizuri, na Nandy aliweka kama usiri fulani. Lakini leo hii Nandy amefunguka na kuweka wazi kabisa. Pete ya uchumba hakuvalishwa, lakini familia zilikuwa zikifahamu, na mara nyingi walikuwa wakipanga na ishu zao binafsi kufikia malengo yao, na hata juu ya kupata watoto na hata lakini ndoa ilikuwa ifungwe mwaka huu hapa mwezi wa 3. Na ndio maana hata kwenye ile siku ya April 6 mwaka huu hapa ilikuwa ni siku ya kilele cha Malkia wa Nguvu, na ndipo Ruge alitimiza 40 yake. Nandy akaposti na caption fulani hivi akaandika, "Dadi, leo ni kilele cha Malkia wa Nguvu na umetimiza 40 yako.
Jua na kuombea sana. Asante kwa kila kitu. I mean, asante kwa kila jambo. RIP Ruge wangu, akaweka na kimoji cha kopo pale, na ilikuwa ni 40 yake, na Nandy alisafiri mpaka huko Bukoba ambapo huyu marehemu alikuwako amezikwa. So bado anaonekana kuwa karibu sana na familia ya marehemu, lakini vile vile na hata siku ya Mei 1 mwaka huu hapa, yani tarehe 1 ya mwezi huu hapa wa 5 mwaka huu hapa, ilikuwa ndo siku ya birthday yake. Lakini vile vile walitoa kama shukrani hapa hivi, shukrani kwa yeyote aliyowapitia katika msiba na vitu kama hivyo. Hivyo akafanya kama celebrate fulani hivi huko, I mean huko Bukoba wakaiba hapa, lakini Nandy pia alikuwepo, ni mmoja wapo ambaye alihudhuria hiyo issue kutoka, yani ni kwamba tayari ameshafariki, lakini bado ana ule moyo wa kuendelea na familia ile. Ni tofauti na watu wengine kwamba ulikuwa na date na mtu fulani na anafahamika kabisa na unafahamika kwenye familia, lakini ikitokea tu ametangulia mbele za haki, basi unajiona kama hauna mchango tena kwenye ile familia na vitu vingine kama hivyo. Lakini Nandy hakuonyesha hiyo tabia, ameonekana kuwa na bega kwa bega kwenye ile familia, na hata kuna mahojiano fulani vile alikuwa anafanya Mwachi na nani fulani hivi media fulani hivi, akasema kwamba Nandy anamtambua na mchango mkubwa sana kwenye familia yao, alikuwa ni rafiki wa karibu sana na marehemu Ruge ambaye ni baba yake Mwachi, lakini vile vile kwenye hatua zote za kuumwa mpaka vitu vyote mpaka kufariki, mauti wake ulipomkuta Nandy alikuwa bega kwa bega sana marehemu, na ndio maana wanauheshimu sana uwepo wake kwenye familia hiyo. So wengi sana mmeongea juu ya hili, lakini huyu bana Nandy leo amekuja kuweka ukweli na uwazi kwenye interview yake aliyoifanya na kuweka wazi kabisa kwamba alikuwa ana date na marehemu Ruge na process zote za ndoa tayari zilishafikia about mahali sijui nini, kama watu walishapanga kuoana mwezi wa 3 mwaka huu. Na Nandy pale alipoulizwa kuhusiana na mahali akasema no comment, lakini kiakili ya kibinadamu tunajua kabisa tayari mahali ilishatolewa, ni kwamba tu zilikuwa process nyingine zinaendelea, na mwezi wa 3 mwaka huu jamani, kumbe tungesherehekea ndoa ya watu, lakini Mungu hakupenda labda hivyo ametaka naye mapenzi yake yatimizwe, akamchukua Ruge Mutahaba, hivyo tumebaki na Nandy, lakini naye ameamua kuambia hadhira, amefunguka kama alikuwa na uchumba na marehemu. So upenzi ni uchumba, kwa sababu familia zote zilitambua na tayari alishachumbiwa na vitu kama hivyo, na mpaka process za ndoa zote kufuata, ujue ni vitu vingi ambavyo walivifanya na vitu vingi sana ambavyo walipanga pamoja. Ni story ambayo imetujia hivi karibuni, mdau wangu, nimeamua kusogezea ili uweze kujua kile ambacho kina trend kwa mitandao ya kijamii, kile ambacho kinazungumziwa sana, na wewe nikupe muda wako ku drop comment yako na maoni yako juu ya hili, na like yako, na like yako pia. Ni nini mtazamo wako juu ya hii habari? Unahisi Nandy amefanya sawa kabisa kutoa ukweli kwa kipindi hiki hapa ambacho tayari marehemu hatupo, tayari Ruge hatupo naye tena, au angetakiwa aweke wazi mahusiano hayo kipindi kile kile ambacho Ruge yupo? Nini mtazamo wako, nini maoni yako na kipi cha kumshauri Nandy? Anyway, nakupa muda poa ku comment, ujiachie kabisa na si tutaenda sambamba kabisa na maoni yako utakayoyatoa. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema, lakini vile vile kama hujasubscribe na kushare, fanya hivyo sasa kwa wakati huu hapa ili uweze kupata updates zetu mbalimbali kila wakati. Share up kwako.